Kuhusiana na ajali ambayo imejitokeza jana. Najua kuna watu wamepoteza maisha kutokana na eneo la Inyala limekuwa na changamoto kubwa sana. Hatuna wiki moja mtumishi wa NMB ndugu yetu Masawe amepoteza maisha katika eneo hilo la Inyala. Lakini ndani ya siku 5 tu 6 zimepita, jana watu zaidi ya 5 wamepoteza maisha, ambapo lori limegonga basi dogo na kupoteza maisha na majeruhi kwa wananchi walio wengi. Sasa nimetoa maelekezo kwa meneja wa TANROADS wa mkoa kwamba tunakwenda kutengeneza eneo la waiting area ya magari, eneo la Inyala, ambapo hakuna gari itakalopitiliza kuteremka kwa mteremko Inyala. Kwa hiyo gari zitalazimika kusubiri kama tunavyofanya Mlima Iwambi. Mlima Iwambi tunasindikiza magari kwa awamu. Sasa hivi linapita malori, wanamaliza malori. Baadaye yanapita mabasi, yanapita mabasi. Ndicho tutakachokifanya eneo la Inyala mpaka hapo tutakapokuwa tumemaliza utengenezaji wa barabara, ambapo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameanza mchakato wa kumpata mkandarasi wa kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, ambapo katikati ya mji wa Uyole ni barabara 4 ambazo zitajengwa na barabara za kupita kwa miguu, barabara 2, kushoto moja na kulia moja, lakini pia na flyover za juu kwa ajili ya wananchi kuweza kuvuka, kwa maana ya wananchi kuvuka kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, maeneo ya Kabwe, maeneo ya Uyole, maeneo ya Mafiati na maeneo mengine. Kwa hiyo wakati Mheshimiwa Rais anaendelea kufanya mchakato wa kujenga hii barabara na tayari imeshatangazwa kwa mujibu wa taratibu za nchi na taratibu za Wizara ya Ujenzi, sasa lazima tuwe na njia za kuhakikisha kwamba tunanusuru maisha ya wananchi. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa meneja wa TANROADS wa mkoa kuhakikisha kwamba anakwangua pale na kuweka chipping ili magari yanayotoka Zambia yatapumzika hapo, litakuwa linashuka moja moja, na upande wa chini tena tutakuwa na sehemu ya kupaki magari ili hizi ajali zipungue eneo la Inyala ambako kumekuwa na hatari kubwa hivi karibuni na maisha ya watu yanazidi kupotea. Hayo ndio maelekezo yangu, na meneja wa TANROADS tayari ameshatuma vijana, wameshaenda eneo la tukio kwa ajili ya kuanza kutengeneza eneo maalum ya car parking au truck parking kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magari hayashuki kwa mpigo kwenye eneo la Inyala ili kuweza kunusuru maisha ya wananchi wa mkoa wa Mbeya na nchi jirani zote za ukanda wa SADC.
Nataka kusema ni kwamba bado jeshi la polisi tunataka tuendeleze lile swala la kupishanisha ya magari. Lingekuwa ni dawa ya kuokoa maisha ya watu, kwa sababu huu mlima ni mrefu sana ulivyo. Lakini pia tunaomba tu wale watu wenzetu wa TANROADS cha kutusaidia kikubwa sana. Ajali kama hii inaweza ikazuilika kama barabara itakuwa pana. Hii barabara ipanuliwe kwenye level ya magari manne, kwa sababu inapitisha gari za kutoka wapi? Nje ya Tanzania. Hizi gari zote zimetoka Zambia, zimetoka Malawi, ndio magari makubwa yanayopita hii njia. Hakuna gari ndogo kwenye hii barabara. Kwa hiyo nawaomba wale wadau wetu wa TANROADS wanaoshughulikia hii barabara waliangalia kwa jicho la tatu barabara hii, kwa maana kwamba at least kwenye hii milima ipanuliwe, itatusaidia. Linapofeli brake, yale mengine yanaweza yakapita, likapisha magari mengine yakapita. Sasa hapa tatizo linafeli, hakuna mahali pa kukimbilia, anaenda anamgonga mwenzake.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni na imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza. Madarasa ni nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina televisheni, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi. Mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanakaribisha maombi ya kujiunga darasa la kwanza 2023. Wahi sasa kujihakikishia nafasi. Pia wanawatangazia nafasi za kuhamia kwa madarasa mengine. Ada zao ni nafuu sana. Fomu zinapatikana Mbeya, shuleni Paradise Mission, Beako na Mbalizi, kwa Lazaro njia panda kwenda Chunya, Dodoma, Dodoma FM na kanisa la KKKT Dodoma mjini, Dar es Salaam, shuleni Patrick Mission Madale na Msimbazi Center, duka namba 9 na namba 18.